Yo, mimi ni Kasamalo, hapa tuko Magomeni. Unakumbuka nilifanya interview na Hamit Z, kijana wa UVCCM ambaye anapambania maendeleo ya soka la mtaani. Akaja na Chandimu Cup. Sasa leo niko hapa Magomeni naenda kuwahoji wakina mama ambao wanafaidika, lakini pia ma brothers ambao wanafaidika kupitia Chandimu Cup. Bwana, tunakwambia hivi, ule mpira wa Uswahilini sasa umekuja kuwapa fursa vijana wengi sana. Sasa fuatilia Lokoma TV kujua vitu vingi. Tupo na Hamit Z. Alifanya interview na sisi. Huyu ni miongoni mwa wana ya CCM, UV CCM, vijana wa mama wanaowakilisha mama vizuri kabisa. Na hapa tupo katika uzinduzi wa kuwahoji watu wafanyabiashara mbalimbali wa Chandimu Cup, watafaidika vipi na watu bwana, wasikwambie mtu jambo ni kubwa kweli kweli. Watu wanafanya kuuliza Hamis, watu wanauliza jambo la Chandimu bwana.
Yeah. Bwana, kwanza siamini kwamba kwa mapokeo yamekuwa ni makubwa sana. Yaani makubwa kiasi kwamba mimi mwenyewe nakuwa shocked. Da, kweli siamini kwamba hili jambo linaenda hivyo kwa kiasi kikubwa sana. Na katika njia moja hapo ya kusapoti yale yote ambayo yanafanyika mtaani, tunaanzisha mashindano haya tukiwa na lengo kwamba kumulika mitaa, lakini vile vile kupeleka mpira wa Chandimu mjini.
Nimependa unaposupport mama zetu, shike sabuni ya Hidaya.
Ya, umemwona huyu ni mama yetu kwamba hapa mtaani kwanza kuna timu ya Chandimu. Kwa huyu mama yeye tunamtumiaga kwenye kufua jezi za wachezaji.
Okay.
Lakini pia na brand yake inaitwa Hidaya Liquid Soap. Kwa hiyo Hidaya Liquid Soap anatumia kwenye kufua jezi za wachezaji nini, na pia anapata riski kupitia nini mpira wa Chandimu. Ndio maana oh, inakuwaje wanangu?
Hebu tuwape hayo watu waambie kwamba Chandimu inakuja, Chandimu
Kama kawa Chandimu Uswazi Cup inakuja. Jipangeni.
watu wakae vizuri kuenjoy burudani ya Chandimu.
Ya, ndo kama hivyo, huu ni mtaa wangu, huku kote wananifahamu, lakini hawa wote wanajua ladha ya Chandimu iko vipi. Ndio maana nakwambiaje, Uswazi Chandimu Cup inaenda kwa fire. Fire, fire, fire kabisa.
Bwana kwema jamani.
Vipi hapo? Oe!
Bwana Hamisi na kijiji chake Chandimu huku sasa itakuwa ni pamoto. Bana Hamisi, watu wanalisubiri jambo, sio watu wazima, sio watoto.
Yeah. Ya, watu wanalisubiri jambo na mimi na uhakika dunia itakuja kuona vitu vizuri vitamu zaidi kuhusu Chandimu Uswazi Cup.
Bana kule tunaona madogo wale pale wanasakata Chandimu Hamisi.
Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo vinavutia.
Wale sasa inabidi timu yao isajili sasa.
We, hawa watu wazima wale watoto nahisi wanachipukia, atakuja kukua huko, wataingia kwenye Uswazi Chandimu Cup, lakini kwa sasa hivi hapana.
Au ni watu wazima tu wanakaweka. Jamani, hapa tupo kwa mama zetu, tumekuja. Huyu mama Puji, mama Sky, ana mwanae mmoja anaitwa Sabrina kama sikosei. Namfahamu kwa sababu mwanae Sky alikuwa ni mwanangu sana. So hapa tupo kwa mama zetu. Nataka tuwaulize Chandimu Cup inakuja, wao kama wadau wa Uswahilini, wafanya biashara wakubwa, mama zetu ambao wametukuza, wamejiandaa vipi? Sasa niko na mamangu ambaye nasikia yeye zile jezi za wachezaji lazima zipite katika mikono yake. Hataki mambo ya mbamba bamba bamba. Hakuna kupita milango. Mama, shikamoo.
Maraba, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Shikamoo.
Maraba
Mamangu bwana, nasikia Chandimu Cup inakuja na kijana wenu wa UVCCM hapa Hamit Z Hamisi ameliandaa na akaniambia za ndani kwamba wewe ndio utakuwa unafua jezi, yani hutaki ugaigae, jezi lazima zipite katika mikono yako.
kabisa kabisa. Chandimu itatunufaisha wengi mtaani. Cha kwanza tunapata riziki kupitia kufua jezi, na jezi hiyo tunatumia sabuni iliyopita kwenye kiwango cha TBS. Sabuni kama hii inapatikana, na ikifuliwa jezi, jezi inakuwa nyeupe na harufu inatokea. Kwa hiyo Chandimu ikiendelea, tutapata mahitaji mengine makubwa makubwa, tutanufaika kwa ajili ya familia zetu, na jengine Mungu akipenda tunaweza tukafungua dry cleaner kupitia Chandimu.
Kwa Chandimu imekuja na mzuka wake wa kufua jezi bwana.
Kufua jezi.
Na kila jezi moja unalipwa hela yako.
Tunakusanya kwa kila jezi zote 10 nalipwa.
Kwa kama timu siku 50, mamangu kibunda cha kutosha siku hiyo.
Kabisa. Tunaomba Mungu Chandimu ije kwa haraka sana. Tunajua saizi ni kazi kazi.
Sema kama sisi watu wa Uswahilini tuna ladha zetu zile ambazo watoto wa kishua hawazijui kabisa yani.
Zipi hizo?
Sema kama hizi Chandimu ladha zetu watoto wa kishua hawezi kuzielewa hizi.
Ndio waje waone. Lakini promote Lokoma, mkitupromote vizuri, mkaonyesha matangazo kwa wingi, na imani watu watakuja kwa wingi, wataburudika na Chandimu.
Toroka uje.
Saizi Uswahilini kumenoga.
Chandimu safari hii Hami ameniambia anatia mpaka magoli ya chuma Na nyavu hataki udhurumishi. Maana Chandimu sio sio Waswahili ndio kwa babe. Goli limeingia kumbe hakuna goli. Uwepo wa Hamisi kuweka uboreshaji wa Chandimu Cup hapa mtaani kwa Waswahili, unalizungumziaje hilo swala mamangu?
Kuwepo Hamisi unahamasisha. Kwanza ni mhamasishaji mzuri. Pili ni kijana, nguvu kazi. Kwa hiyo na imani mambo yatakuwa mazuri, Chandimu itakuwa nzuri. Wakaribie wadhamini, wawekezaji waje kwa wingi, tufanye jambo liwe jambo.
Kaniambia Hamisi mpaka Red Cup itakuja. Safari hakuna kuacha. Tuna balance.
Kabisa kabisa, kila kitu kitakuwepo.
Kwa mambo ni bam bam.
Mambo ni bambam, tunaomba support yenu kwa wingi.
So tumalize na hili kwamba Chandimu Cup imekuja kuwapa pia kipato mama zetu. Imekuja kuwaboreshea mfumo wa riziki.
Kabisa. Kwa sababu tunafua jezi tunapata riziki. Kupitia kufua tunatumia sabuni,
Hebu tuonyeshe kwanza sabuni yetu waone kama wakishua kwamba bwana sisi tuna vya kwetu.
tunauza sabuni hapa, tunafulia jezi, kwa hiyo tunapata riziki mara mbili. Kwa hiyo Chandimu inatufurahisha sana sana sana. Tunaomba ije kwa wingi, mashindano yawe mengi ili tunufaike.
Neno moja kwa kijana yenu Hamisi.
Tunamwombea kila laheri, Mungu amsimamie kwa kila jambo lake ili mambo yaende.
Sawa. Mimi nakushukuru sana.
Karibu sana.
Sasa nizama mama Puje, mama Sky, mama yetu mwenyewe. Mama, kama umjui mama Puje basi utakuwa bado hujamaliza Magomeni wewe. Magomeni mapipo utakuwa uijui vizuri bado. Mama, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Kwema.
Kwema mzima.
Safi. Sifa yako moja kubwa hapa ni chakula chako kizuri na kila mtu anapenda. Mimi nilibahatika kula chakula chako 2017. Sio kama utakuwa nimekumbuka. Ulikuwa unapigaga chapati asubuhi vitafunwa, right? Nikaja kwa nikamwambia Sky bwana, hizi chapati inabidi unazipata mara kwa mara. Kwema kwanza mamangu.
Nashukuru sana, mshukuru Mwenyezi Mungu, kwema. Tunaendelea vizuri na nguvu kazi yetu.
Nasikia Magomeni inaenda kuchangamka sasa, Chandimu inakuja.
Nini imechangamka kwanza ishaanza. Kuna vijana wetu wana timu yetu inaitwa Suna Ranger. Suna Ranger imetuletea mambo mengi sana. Mambo iliyotuletea kwanza ni riziki. Riziki kwa vipi? Mimi nilikuwa napika labda kilo 5 au kilo 2, lakini siku Suna Ranger wanacheza naweza kukuta nauza paka kilo 10.
Eh bwana.
Sana. Kwa sababu gani? Wanakuja wachezaji, wanakuja na mashabiki. Chakula wanakuja kula kwa nani? Kwa Mama Sky. Sijui kama nilijitambulisha lakini au umetambulisha wewe?
Mama Sky?
Hapana, mimi na wadhifa wangu.
Tupe wadhifa wako eh.
Mimi naitwa Mama Rasimba, Mama Mavambo.
Mapambo tunaye tunatamba naye huku.
Naye tunatamba naye. Unaona? Sasa kwa maana hiyo tumepata yani kuna vitu wametuletea Suna. Kwanza ukiwa na uongozi bora, ukiwa na vijana, mambo yanakwenda moto moto. Uongozi wa wazee hivi vitu hatukuviona. Vitu ambavyo sasa hivi Suna ametuletea, kama leo tulikuwa tuna ng'ombe. Tumekula mtaa mzima, sio mtaa mzima tu, ni Magomeni nzima. Kulikuwa na msosi hapa wa maana wa haja.
Kosaje kosaje huo Mari?
Umeona? So wavulana wa Suna Ranger walianzisha timu kama hivi. Sasa hivi tunacheza timu zetu hizi ndogo ndogo, sijui tuna Suna, kesho kuta tutakuwa wilaya, kesho kuta tutakuwa mkoani. Tunasonga hivyo, kesho kuta usije ukashangaa tukacheza na Simba.
Mama Vambo bana, mama Vambo tuache mama.
Inawezekana. Kwa nini siwezekane?
Lao mshiki rafiki.
Kinondoni tuna timu yetu ya MC, tuna uwanja, vitu ambavyo Yanga na Simba hawana.
KMC.
Umeona? Hatujawahi kuona Simba wakatuwekea wakasema leo wapenzi wa Simba twendeni tukale huku, lazima uende ukale supu ya Yanga, labda zile supu zao. Lakini Suna tumekula pilau la haja. Mimi nimetia pasini au niwaonjesheni. Upo hapo.
Hebu tuletee sinia bana.
Sinia
Omari, vipi Omari? Hebu onyeshe bana.
kidogo
Ukiambiwa mambo ni bambamu ujue ndo hivi.
hivi vitu leo vimeletwa na vijana Ranger wa Suna. Haya mambo yalikuwa ni leo. Leo tumechinja, walimechinja ng'ombe, ng'ombe wamelika, tumepika pilau, wamekula Magomeni yote.
Na hili pilau ni la kwako mama Sikai.
La kwangu Mama Sky sikuletewa hii peke yake, zilikuwa sahani kama 3. Nimekula nikasema watakuja waandishi wa habari, watakuja kunioji, basi nao kidogo wapate riziki.
Tudambue dambue mambo yetu eh.
Jambo haya mambo yetu haya, mambo ya Magomeni sio mchezo. Sasa tunakuja kwa vitu Utawawekea basi kwenye sahani nao wadambue. Unajua wanaongea huku nao
Bwana, huyu ndo Mama Sky bwana. Hii ndo raha ya Uswazi. Uswazi unajua ulali njaa huko.
Kwetu la njaa kusema kweli sisi tunashukuru sana. Kwanza biashara imeongezeka. Sisi mimi tu, kuna wenzangu wengine wenye biashara ndogo ndogo, wakati wanacheza huko mitaani, siku timu inacheza unaambiwa watu wanauza karanga, wanauza maji. Ina maana wakina mama sasa hivi wako kwenye fursa kabisa kufanya biashara. Kama kufanya biashara shauri zako. Suna Ranger ishakuletea biashara, vijana wameamka na Suna yetu imeamka. Unaona, hayo ni mambo yetu ya Suna.
Okay. So Chandimu kikija hapa Chandimu Cup, Mama Sky tutegemee kuuza kilo 20 safari hii sasa.
Yaani nakwambia hivi tena hivyo vitu vikija hivyo ndo vitu vyetu sisi watu wa Magomeni. Sisi kwanza ni ndugu. Ukisikia Magomeni, mimi naishi Magomeni, naitwa Mama Sky, basi wote ni ndugu zangu na vijana wote ni wanangu mimi.
Poa vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Huyu dada ni mrembo lakini mjasiriamali mwenyewe. Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Naona umeshika hela. Hizo hela ni za biashara yako hapo.
Za biashara.
Okay, sawa. Uswazi Chandimu Cup inakuja. Umejiandaa kuipokea Uswazi Chandimu Cup?
Nimejiandaa na ni swala, yani sio swala geni. Ni swala ambalo nalifahamu, nalijua vizuri, sio swala geni. Nimejiandaa.
Hamisa aliniambia safari hii utaongeza idadi ya kuuza biashara zako. Mwenye kutaka karanga, mwenye kutaka ubuyu, mwenye kutaka mayai. Unaiona fursa kupitia Chandimu Uswazi Chandimu Cup?
Fursa naiona kwa sababu kwanza natamani iwe kila siku. Yani natamani iwe kila mara, natamani iwe kila mwezi. Kwa sababu yani kipindi hicho cha Chandimu sijui mipira mipira, yani nakuwa nauza kiwango kinapitiliza kwa sababu ya mzunguko wa watu, ule mkusanyiko wa watu, watu wengi, nafanya biashara tofauti na kawaida ninavyokaa mtaani, tofauti. Kwa hiyo natamani iwe kila mara, kila siku, napenda kwanza. Napenda.
Sawa. Chandimu unaifahamu vizuri. Kuna ile ladha yake, usiniumizie. Wewe huyo kwangu. Umevimisi hivyo vitu.
Na misi kwa sababu sio swala la, yani sio jambo la kila siku. Lazima ni misi kwa sababu napenda. Yani kwanza napenda. Mimi napenda vile shengesha watu vitu, yani vululu vululu watu wengi napenda. Kwa hiyo na misi. Na misi.
Ushakupiga usiniumizie. Ushakuifanya katika ujana wako ule kwa shuleni nini?
Napiga mimi mwenyewe, bwana wangu anacheza mpira yani. Mi midfielder.
Chandimu. Atakuwepo kwenye Uswazi Chandimu Cup.
Yupo, wao wenyewe wanamjua.
Nasikia leo mmeshinda mbuzi, mmeshinda ng'ombe kwanza mtaani kwenu.
Tumeshinda ng'ombe, tumerudi naye na tumekula hapa, tumeshiba, tunasubiria dundo. Yani bulbul
Mambo ni bam bam.
kabisa.
Okay, sawa. Unaambia nini wafanyabiashara ambao wanalalamika kwamba hakuna wateja nini na Uswazi Chandimu Cup inakuja fursa kwao?
Ni kuhamasika tu, mwingine anaona labda ananiliu, labda yani anaona hahamasiki kwa sababu labda haendi, au mwingine hapendi fujo fujo, unajua kwa sababu Chandimu inakuwa na fujo fujo zile amsha amsha makelele, mwingine hapendi. Lakini mimi napenda na naona inanivusha kiasi fulani kwa sababu biashara nafanya, watu ni wengi, biashara zinatoka.
Sawa. Kwanza simama kwanza watu wakuone jinsi ambavyo wewe umekaa kikamilika kivyovyote vyovyote vile. Hapa mtaani wanakuita nani wewe?
Hapa mtaani wananiita Amina Kinoge.
Amina?
Kinoge.
Kwa nini Kinoge?
Kwa sababu Kinoge
Kwa sababu unanoga kokote kule.
ndo kama hivi.
Na Redi nasikia inakuja. Hamisi kakwambia kwamba Redi inakuja pia, Uswazi Red Cup.
Rede ipo, ishaikuja hapa mtaani kwetu, sio jambo geni. Lipo, lilikuwepo, sema tu limesimama kwa muda tu, ili mradi tuwape nafasi kidogo wanaume kufanya Chandimu. Lakini jambo lipo, linafahamika.
Neno lolote kwa kiongozi wenu kijana Hamisi, neno lolote la kumwambia, kumtia nguvu kwenye kupambania maslahi ya furaha na watu wa Uswahilini.
Tunampenda kwa sababu anatupenda, anatuongoza, mwenyekiti wetu bora kabisa wa vijana, kwa sababu mwenye kijana
Mwenyekiti, sogea, unagea maua yako ukiwa bado uko hai.
tunampenda sana, anapenda vitu ambavyo tunavipenda. Kwa hiyo tunamwombea.
Neno lolote kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamini vijana na kuwapa nafasi vijana.
Mitano tena kabisa.
Mama anapita. Mama ameitisha kuamini vijana.
Vibaya mno.
Okay. Sawa, Hamisi, maua yako umeyapokea hapa na wanatamani kuona pia Redi Uswazi Red Cup inarudi kwa kina dada na wao ili waweze kuserebuka na wao.
Mimi nashukuru sana, na maneno yao yananipa hamasa mimi ya kuendelea kufanya yale yote yaliyokuwepo bora kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wananchi.
Amina hajawaambia tu, ni mjumbe wa baraza la vijana kutokea Suna. Kwa yeye pia ni kiongozi, lakini ukiacha kiongozi ni mjasiriamali. Kwa sisi kama viongozi wake itabidi tumsupport. Tumsupport ndo kama hivi tunaanzisha mashindano ambayo yeye anapata wateja wengi sana. Akienda pale karanga zinanunuliwa, mayai yananunuliwa, ubuyu unanunuliwa. Kwa hiyo anaongeza kipato cha kukidhi mahitaji yake yeye na familia yake. Mimi kama mwenyekiti leo hii pia na mwenyewe
Bana, chukua wide hiyo mari watu waone, wanajua zawadi zao eh.
Amina namgaia t-shirt, zawadi ya t-shirt kutokana na mchango wake kwenye Chandimu. Amina, hii hapa.
Ah, mchango wangu ni mzito.
Hii hapa t-shirt namgaia Amina.
Mchango mkubwa kabisa.
T-shirt imeandikwa nitapiga kura. I hope Amina kama kiongozi atahamasisha vijana wenzake waende kupiga kura.
Kabisa.
Hii yote kuchagua kiongozi ambaye anatufaa mtaani kwetu, kiongozi ambaye ukimwamsha saa 9 za usiku ataamka kuja kusapoti, kuja kusaidia vijana, kuja kusaidia wananchi.
Atatokea.
Kwa shukrani sana Amina, asante sana, asante sana.
Shukrani sana. Asante.
Dondosha basi ili vaandiko hiyo t-shirt watu waone Amina. Uswazi Chandimu Cup.
Shangwe la kitaa.
Muuze biashara. Yaani ifike kila mwaka muwe na tamasha lenu ambalo mnauza. Mnasema huu mwezi mimi nikianza kuuza hapa kile kiwanja changu cha Pugu nanyanyua tofali kadhaa. Unazungumzaje kwa hii kuandaa Chandimu Uswazi Chandimu Cup kwa ajili ya kufurahisha vijana wenzake mtaani na kuleta fursa kwa kina mama?
Kwa sisi binafsi ametufurahisha sana kufungua hicho Chandimu, kwa sababu tulikuwa tunasikia tu kwa wenzetu kuna Chandimu Chandimu, ila sasa hizi imetufikia kwenye maeneo yetu ya biashara, tunauza na kipato tunashukuru at least tunapata. Kwa vile tunamwombea Mungu yani iendelee kukua zaidi na zaidi.
Kwa maana Chandimu inapokuwa mnaga ligi zao zile kubwa, waga mnapouza kidogo, mnakosa zile
Kuuza kunakuwa hamna mzunguko wa watu kama hivi unavyoona, lakini Chandimu ukiwepo wewe mwenyewe hapa ungekuta watu wamejaa, mzunguko wa biashara unakuwepo.
Na hii kijana kama Hamisi kufikiria fursa kama hii kwa kina mama, kwa nyinyi mnaonaje vijana wenu sasa hivi kwamba wanawafikiria kina mama zao?
Kwa sisi tunamshukuru Mungu kwa kukaa na kufikiria swala kama hilo, kwa sababu ametuongezea kipato chetu.
Ni kwa asilimia gani Chandimu itaenda kugusa kipato chako, kuongezeka kwa mauzo yako?
Kwa asilimia kubwa tu mimi nagusa, endapo unapokuja mpira wa Chandimu mimi nagusa asilimia kubwa kwangu.
Kidogo unauzaga shilingi ngapi? Kawaida mhesabu yako unaweza kufunga shilingi ngapi?
Kawaida anakuwa tu kama 50,000, 60,000, lakini ikija Chandimu napata mpaka laki, laki na kutokana na mzunguko wa watu unakuwepo mwingi.
Maana Chandimu nasikia ni hivi karibuni, kwani Krismasi ikija Chandimu inakuwa isharuka.
Mimi naona kuchelewa hata hiyo Krismasi, natamani ije hata kesho.
Bana mama taratibu bwana.
Pato kweli nakwambia.
Hamisi naona mama anatamani hata kesho iwepo.
Mimi ni kiongozi wao, nitafanya kile ambacho mama zangu anakitaka. Mimi kiongozi natakiwa nitafute fursa kwa wananchi wangu. Fursa ndo kama hiyo inawagusa moja kwa moja mama zangu, basi na mimi nafurahi kama inawagusa mama zangu kwa sababu inaenda inachagiza upatikanaji wa kipato kwao. Kwa hiyo mimi nafurahi sana na nashukuru pia kwa blessings zote ambazo ananipa mama. Nitaendelea kufanya yale yote mazuri ambayo yanawagusa wao.
Mama, uwepo wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, kuwapa nafasi vijana kuamini huku chini imepelekea vijana kuwafikiria vitu vingi sana mama zao, kwa sababu mmewalea, wanajua changamoto ambazo mlizopitia. Neno moja kwake Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuwapa vijana fursa na imani yake kwao.
Kwa kweli ndio Mama Samia nini sijaelewa.
Unazungumzaje Mama Samia Suluhu kuwapa vijana fursa kuongoza baadhi ya maeneo na baadhi ya nyadhifa huko chini?
Tunamshukuru Mama Samia kwa kuwapa vijana uwepo kama huo wa kufikiria kufanya mambo mengine, maana kipindi cha nyuma hamna rais aliwafikiria vijana, ni yeye tu peke yake, na ndio maana vijana walipofikiriwa na wao wanajiwezesha kufanya kile walichofikiriwa.
Na mikopo imekuja kina mama kwa vijana, kina mama, vipi fursa unaionaje? Hamisi alikuwa ananiambia juzi kati, mikopo imetoka. Uzuri wa Hamisi utakavyotumia ndo utakavyoenda naye. Ukiwa mtu mzima ndio utu uzima. So mimi akaniambia mikopo imetoka, fanya changamkie fursa. Maswala kwanza kulalamika, oh pesa hamna, oh hatuna biashara. Mama Samia ametoa fursa kwa kila kijana milioni 10 10. Wewe mama kuweza.
Tutaweza, na maadamu tupo na kijana wetu na sisi anajua hali yetu, hatatuwezesha. Atajua pale yupo mama yangu mjasiriamali, ataniwezesha pale niendelee panapotakiwa kuendelea.
Okay. Sawa Hamisi, neno moja kwa mama kumtoa hofu kuhusu biashara yake kwenye Chandimu.
Mimi nasema kwamba asijali, jambo tumelitengeneza sisi vijana kama vijana kwa manufaa ya wao kukuza biashara zao. Kwa mimi ninachomuomba ni kwamba aongeze mtaji zaidi, kwa sababu anaenda kufanya mauzo makubwa ambayo hajawahi kuyauza. Anasema kwamba msimu wa Chandimu anauza 100,000, basi mimi namwambia msimu huu atauza zaidi ya 300,000 na kuendelea. Hilo namwahidi.
Kwa siku, kwa kila mechi leo.